Alaiha wama rabbuka bidhallami lilabidi. Wa baadi, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala jala jalal. Swala na salamu zimfikie mpendwa wetu mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo yote, tuko katika kikao cha kupeana bishara njema kwa maisha ya mu'min, kwa sababu ndiyo maisha teule na ndiyo maisha Allah aliyochagua, maisha ya mu'min. Na maisha yanotambulikana katika mgongo wa ardhi mpaka makaburini, akhira milele, ni maisha ya kuishi na imani, imani ambayo itampelekea mtu kwenda katika atakwa. Maisha hayo ndiyo maisha aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na maisha ya imani ni ufisadi katika ardhi, ni dhulma katika ardhi, ni madhambi katika ardhi, na maisha hayatokuwa na raha. Ikiwa Allah amechagua maisha hayo, muumini atawajibika ama tutawajibika, lazima tuingie katika maisha hayo. Na kama hatukuingia, basi bado tutakuwa sisi ni wakosa. Kwa nini hatukuingia ama kuchagua maisha anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kwa kukumbushana zaidi, ili tuweze kujifahamu tutaingia vipi katika maisha hayo, ama kama tupo kwenye maisha hayo au tumetolewa kwenye maisha hayo au tumeghafilika katika maisha hayo, lazima tuwe tunapitiana kwa ukumbusho wa hali mbalimbali ili kuweza kuboresha maisha yetu. Wengi wao wanavyofikiria maisha ni kuyaweza kwa mali, kuyaweza labda kwa kutokana na mazingira, kuyaweka sawa, watu wakaishi wakaona kwamba haya ndiyo maisha ya kuishi watu. Lakini angalia maisha ya imani. Maisha ya imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lazima waumini wahakikishe kwamba wanatenda matendo mazuri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwa njia mbalimbali, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr. Allah anaapa kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zama za mwisho wa ulimwengu, kukaribia kumaliza ulimwengu. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, yumo ndani ya hasara. Lakini tizama, ili ajitoe mwanadamu katika hasara, ili tujitoe kwenye mabalaa na majanga na maangamizo, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, watakaoishi maisha ya imani, maisha ya mu'min. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, hayo ndiyo maisha ya ambayo Mungu anayataka. Kachagua maisha kwanza yawe maisha ya imani, alafu vile vile waamilu salihati, na alafu watende matendo yalokuwa mazuri. Hayo ndiyo maisha alochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Pasingekuwa na ubadhirifu, pasingekuwa na mabalaa kiasi hicho. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda vitendo vizuri. Ndani yake kuna kutenda vitendo vizuri na imani siku nyingine ikaporomoka, watu wakawa wanaacha vitendo vizuri. Watawasau bilhaqi, watu wakawa wanahusiana masala mazima ya haki, kuhakikisha kwamba wanarudi katika maisha ya imani alochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bisabri, na vile vile wakahusiana kuhusu swala zima la kusubiri, kwa sababu utakapoitangaza haki lazima usubiri. Hakuna haki ya mchezo mchezo.
Ukitaka haki ya mchezo mchezo, kwenye watu wa siasa wa dunia huko, kila mmoja anadai haki, chama hichi kinadai haki, chama kile kinadai haki, lakini haki ya Mwenyezi Mungu lazima watu wahusiane kusubiri, kwa sababu mapambano yatakuwepo, mapambano yatakuwepo, na watu hawatukubali kuiona kwamba haki inasimama, hawatukubali kuiona haki kwamba bado inasimama. Sasa maisha ya muumini, Mwenyezi Mungu aliposema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakatenda vitendo vizuri. Anapofanya vitendo vizuri mja, man amila saliha falinafsi, anapofanya wema huifanyia nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na anapomuasi Mwenyezi Mungu au akafanya uovu, basi anapofanya uovu hiyo ni juu yake. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu waja. Sasa tuangalie maisha ya utendaji wema. Maisha ya utendaji wema ndiyo maisha aliochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapotokezea sasa mja kuteleza, kakosea, atarejeshwa kwa nguvu ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni, tubieni. Tunarejeshwa kwenye wema, kwa maana tunarejeshwa kwenye maisha bora, tofauti na watu walivyochaguliwa sasa maisha bora. Tunarejeshwa kwenye maisha bora. Watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlobeba imani, mlokubali maisha ya imani, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kinyume na hapo ufaulu hakuna, kinyume na hapo watu hawataweza kufaulu. Sasa tuangalie kinamna gani maisha haya tunaishi. Je, tumo katika hayo ambayo maisha Allah amechagua ama tumeshayafisidi wenyewe? Sasa kama tumeshayafisidi, tufanye nini? Tufanye haraka kuyaendea mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchagua yale ambayo yataweza kutuelekeza katika mwelekeo ambao unakubalika, bila kuchelea nguvu fulani, bila kuchelea hujuma fulani, bila kuchelea mapambano fulani. Lazima turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tizama, unapoamua kufanya wema, mja anapoamua kufanya wema kashatangaza vita. Mja anapoamua kufanya wema kashatangaza vita. Kwa nini? Wanaofanya mabaya ndiyo wengi, wanaofanya mabaya ndiyo wengi. Orodha ya watenda mabaya Mwenyezi Mungu anazungumza, lazima itumike orodha ile aliyoisema Allah. Usifikirie kwamba kila unayemuona katika orodha ya maisha kwamba percentage ya maisha tunaoishi nao ama wingi wa watu tunaoishi nao kwamba wengi watakuwa ni wema, wengi ni wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza, wakathiru minhum fasiqun, wengi wao walokuwa wengi katika maisha yao fasiqun, wanaishi katika maisha ya kifasiki. Sasa leo ukisema hivyo unaambia unatukana watu. Sasa Qur'ani ndio inazungumza wengi wao katika maisha yao mafasiki, wanaishi katika ufasiki. Sasa ufasiki maana yake ni mtu muhuni, asiyejali sharia, asiyejali amri za Allah. Anapoambiwa mambo ya Mwenyezi Mungu hutangaza vita, huleta mapambano, hataki kusikia haki inazungumzwa, hataki kusikia haki inasimama. Na hao ni katika jamaa zetu, ndugu zetu, ama sisi wenyewe tuliwahi kuwa hivyo. Sasa midamu tumeshafahamu, ina maana tuwe walinzi wazuri wa itikadi ambayo sisi tumeiamini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tuko wapi sasa? Ina maana lazima tupate msukumo Wa mchango maalumu, mchango ambao utahitajika wako wewe na wangu. Leo sisi tumeharibiwa mpaka sasa hivi maisha ya uumini yanakuwa tabu, lakini mkimtizama mtu anajiona kwamba tuko katika imani, lakini je, tutafanya vipi vitendo vyema bila ya imani, bila ya maisha ya imani? Ndio unakuta hata wafanyabiashara hawapendani, hata mtu na mke mwenzie hawapendani, hata ndugu katika familia watu hawapendani. Maisha ya imani yako vizuri, maisha ya imani hayachagui. Leo makabila na makabila fulani yanahujumiana, hayapendani makabila fulani na mafulani. Lakini je, ikitokezea hata mazishi, basi watu wanapiga pande, kwa yule mie wala sendi mazikoni, kwa sababu yule ana tabia mbaya, alikuwa na hivi ana hivi, mie mazikoni kwake sendi. Lakini je, yule ambaye unahakikisha kwamba ni muumini mwenzio na ni kweli kwamba hizo tabia mbaya hana, mbona pia mazikoni kwao hatwendi? Leo imekuwa hata kama mtu anakwenda mazikoni, basi anakwenda kiwiliwili tu, lakini hakwenda mazikoni kama inavyotakiwa kwenda mazikoni kiimani. Leo tunakwenda kiwiliwili tu, mtu anakwenda mazikoni, unafika mpaka makaburini. Ama kama kina mama wanapofika mazikoni, basi wanaanza kufanya chakachua. Chakachua gani? Shoga vipi, fulani kafa, sasa ili tufanye nini? Kinakodiwa kikundi maalum cha kwenda kulia kwa marehemu, cha kwenda kulia kwa marehemu, kikundi maalumu. Sasa baadhi ya kina mama wamefanya kama actors, wamefanya kama mchezo wa kuigiza. Sasa kinakodiwa kikundi hicho, kinakwenda pale, nani ataanza kulia? Nitaanza mie. We machozi yako wako karibu eh? Basi ukifika pale ulie tena. Hapo ndo wanapolizana kina mama, ndo wanapoonekana kwamba wana huruma, kumbe baadhi yao ni usanii tu. Haya, sasa ukifika pale hawana watu wa kulia leo wale, na hatujawaliza wengine watalia pale. Sasa mtafuteni fulani hodari wa kuliza wenziwe, mara yeye anafanya mambo tunalia. Haya, anachukuliwa pale, anaambiwa haya, tushafika shoga, tukifika pale unaanza wewe, sisi tunamaliza. Yaani hawako kwenye ile kiukweli kabisa, hawako katika ikhlasi kwamba wamekwenda mazishini kwa ndugu yao ama kwenye kilio cha ndugu yao, kwa watu wengine wanavyozungumza, au kwamba wamekwenda kwenye msiba. Basi ukifika pale anaanza mwingine kupandisha magwaruro, wakagaragara wakalia, marehemu alikuwa na hisani, marehemu alikuwa mzuri, marehemu alikuwa ewe, marehemu alikuwa tena. Hapo linaanguka lio kwa kina mama wote na wengine hudowea pale, maiti inatolewa, janaiza inatoka pale, janaiza inatoka, ndo unaona kina mama wanaanza kulia. Wanafikiria kwamba hiyo ndo imani. Tunasema kupiga kwenu makelele, hamko katika sehemu kwamba ndo mna imani zaidi, kwa sababu vilio vya vituko ndani ya Uislamu havitakiwi. Vinatakiwa vilio vya kweli, vilio vya ria kwenye Uislamu havitakiwi. Inatakiwa mtu mlilie, na katika kumlilia basi tumlilie mapema ndugu yetu, tuhakikishe kwamba anafanya mambo mema na kumpa msaada na kumjulisha maisha ya imani. Aliyekumbuka mkumbushe mwenziwe, aliyekamata mkamatishe mwenziwe. Maisha ya imani sio kumngoja kashakufa watu wakatanua midomo wakaanza kulia kama ndege wa mtoni, huyu hapa bado. Na wanaume wakabakia tena katika hali marehemu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa hisani sana. Marehemu nilikuwa naye karibu mie, sijui mimi alinisaidia hivi, sijui mimi, mpaka tunafika mazikoni kazi yetu kumzungumza marehemu tu. Tena wengine wanamzungumza kidunia, mbali ya hao ambao wakifa basi wanapelekewa nini sasa? Risala. Unasikia kuna risala, marehemu alipita Uchina, marehemu husikii hata siku moja marehemu aliingia msikitini. Unasikia marehemu alikwenda Uchina, Akachukua dokumenti gani sijui, alikwenda na Japani akapewa nini, juzi alipendekezwa cheo, sijui sasa hivi yuko kwenye mstari wa mbele, sijui yuko wapi. Alafu watu watishiane, zilie tena pale Branco risasi bandia, zilie tena pale to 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 to. Muislamu kazi kwa hivi. Sasa mambo kama haya unapoyakataa kwenye jamii, unaambiwa usikatae, anafadhiliwa, mazishi yake yanafadhiliwa. Ogopa mazishi ya kufadhiliwa. Jizike mwenyewe, jizike mwenyewe, tujizike wenyewe kabla hatujafadhiliwa. Kwa sababu gani? Tujizike kwa vitendo vyetu vyema. Vitendo vyema ndo vitakuzika. Haitokuzika sanda, hautokuzika mchanga ambao mtu utakaofukiwa nao, hautokuzika ubao, hawatokuzika watu kwamba ndo washakuzika iwe basi. Watu watawajibika kufanya mambo yao au kufanya vitendo vya amali vya kumstiri ndugu yetu, lakini lazima mtu ajizike mwenyewe. Unajizika kwa matendo mema. Huna matendo mema, hujajizika bado. Hapo utakuwa hujajizika. Wache watu wakae kwenye jamvi, maana ndo mambo yetu sasa. Kashakufa mtu, watu wanaitana, hatujuani mpaka wakati wa mazishi. Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Si maisha ya waumini ya kujuana kufa mpaka kufa, harusi mpaka harusi, msiba mpaka msiba. Si maisha ya waumini hayo, sio maisha hayo, ni maisha balaa, hayo ni maisha potofu, hayo ni maisha hayaeleweki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maisha ya waumini, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, washikamane watu katika kamba ya Allah, dini ya Allah, wala tafarraqu, wala wasifarikiane. Sasa sisi tunajiona tukiitana tena, watu wanatizamana kwa mijicho ya ajabu ajabu, anaangalia nani kaja mazikoni, nani hajaja, nani kaja, fulani hakuja. Kuwa hajaja fulani, eti watu ndo wanaona kwamba hajaja mazikoni. Kumbe yawezekana alobakia kwa dharura zake ambazo Mwenyezi Mungu anamkubali yeye ndiye mwenye yakini ya kuja kumzika ndugu yake kuliko walokwenda pale mabodi matupu, vurugu. Wengine wanavuta sigara wako makaburini, wanavuta sigara, wamekaa pembeni chonjo, wanapiga sigara makaburini, twanata habari hana, yuko kaburini anavuta sigara, habari hana, anachombeza sigara, ananuka kuliko kijambisi. Mtu anaruka, ananuka sigara, yuko kaburini anamstiri ndugu yake kweli. Sasa watu wanatoleana macho, wanaangaliana macho, vipi fulani? Fulani ilikuwaje? Mbona hajaja? Kaleta msaada gani? Linaitwa hilo jamvi hilo. Hapo kwenye hilo jamvi tena, maiti hiyo utaambiwa imezikwa kwa 1.5 milioni. Imezikwa marehemu, tumemzika kwa 1.5 milioni. Pamoja na kwamba maisha magumu, pesa ina kazi kuipata, vitu ghali, jamani, sanda na vitu vingine vidogo vidogo, na pengine watu wachangie gari kwenda mazishini. Kweli ndo 1.5 milioni? Au watu wameona kwamba katika mambo haya yanapotokea na wao watie kwao. Familia kama hizi zipo tele zenye tabia hizi, watu wenye mambo kama haya wapo tele, wahusika wa haya wapo tele. Kwa hiyo kumzika mtu tu 1.5 milioni na halafu watu wanaona kwamba keshazikwa. Leo utampata muumini gani aliweka hakiba ya sanda? Mtafute muumini aliweka hakiba ya sanda. Lakini walioweka hakiba ya vitambaa wakaweka na madera, wanawake yamejaa makabatini, wanaume tumejaza maguo na sisi masuti, maana tuna masuti tu, hatuna nguo sisi tuna masuti tumeajaza tele humo, alafu tunasema Mpaka mtu anafika kuwa ana chumba kageuza ndo kabati, chumba kizima, mtu asema hili kabati. Kwa hiyo mnaingia mle ndani, mnaingia ndo mijengo ya siku hizi sasa. Sasa watu ndo walivyozubaika hivyo. Ndo sasa hivi mijengo ya sasa, chumba kizima wewe utafikiria chumba, unaambiwa kabati. Ukiingia kama duka lina show vile mfano wake. Tena huku ziko za mwanamume nguo, huku ziko za wanawake. Uliza sanda nyumba hiyo kama utaipata. Uliza sanda. Watu wa zamani tulikuwa tunawaona wajinga, lakini sasa tutawakumbuka. Wazee walikuwa wakiweka hata ufuo nyumbani ili angalau watu wakumbuke maisha ya imani. Akiona ufuo mtu hakumbuke kidogo, hapa pamechimbwa chimbwa hapa, marehemu wazee hapa, na angalau arudi nyuma. Lakini leo watu wamepiga mataizi majumba, si vibaya, hata sehemu pengine ya ufuo hamna. Uliza hata sehemu ya ibada imetokezea emergency, mtu kufanya ibada hamna. Mradi watu wamo kwenye kuishi maisha ambayo Allah hayakuyaridhia. Maisha ya imani ndiyo maisha ambayo teule Allah subhanahu wa ta'ala kachagua maisha ya imani. Ukitaka kuyajua maisha ya imani, wama umiru illa liya'budullah. Mwenyezi Mungu anasema jambo la kukupelekeni mkaishi katika ulimwengu, ametuleta Allah ila liya'budullah, isipokuwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ina maana kila sehemu ahakikishe mtu kwamba liya'budullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu popote alipo, liya'budullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuangalie maisha haya ambayo watu hivi sasa tumeghafirika nayo, tumejazwa na hoja ambazo za kusema kwamba maisha sasa hivi ni magumu. Maisha ya muumini si maisha magumu. Tunasema maisha ya muumini si maisha magumu. Kwa vile hatuishi maisha ya uumini, ndo maana sasa hivi sisi tunaona maisha magumu. Angalia ndani ya majumba sasa watu wanavyoishi. Angalia majumba yetu, nini tunaweka ndani ya majumba. Unasikia kuna fungo la nyumba, kuna watu wana fungo la nyumba, kuna fungo la duka, inaitwa fungo tu hivyo hivyo. Kumbe ili fungo la kumfunga yeye mtu mpaka imani. Ndani ya majumba kuna vikaratasi vinaning'inia. Vikaratasi hivyo watu ndo hoja vitawaletea maisha mema, vikaratasi hivyo vitawalinda. Kwa hiyo ndani ya majumba sasa kuna vikaratasi vinaning'inia hivi, mafeni yanapepea na vikaratasi vipo vinaning'inia. Nyumba ya muumini kweli, huyu atakuwa muumini? Anajiita Muislamu kweli, amepoteza maisha ya imani. Sasa mtu unamkuta kikaratasi kinaning'inia hivi mpaka jikoni, wengine wanalala navyo vikaratasi, analala akiweka kikaratasi pembeni. Angalia madukani sasa, madukani sasa kuna fungo la kuwavutia wateja. Sasa imekuwa wafanyabiashara wengi wameingizwa katika batili ya kuamini batili. Watu wamekuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Allah anasema hivi, mnanishirikisha na wale ambao hawakuumba chochote, hawajaumba lolote. Wa hum yukhlaqun, hali ya kuwa wao wenyewe wameumbwa. Ajabu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, hivi mwanishirikisha na wale ambao hawawezi kuumba chochote, na hao watu wanaowaamini. Leo ndani ya miji ya waumini, eti kweli waumini, wanaletwa vijana wanaitwa rambaramba. Vijana hao washawaramba watu kweli, wanawaramba kwa pesa na wanawaramba kwa matamanio, wanaitwa rambaramba. Washajaza mimba mitaani mwa watu, watoto wa watu waliwaramba kweli, waliwaramba na wakawaramba na pesa, na wakawaramba na pesa. Imani zao eti wanakuja kutolewa wachawi, wakati wao wenyewe watu wamo ndani ya uchawi.
Wao wenyewe wamo ndani ya uchawi. Utaamini vipi mambo kama hayo kama wewe si mshirikina? Watu wajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ala Allahi falyatawakkal almu'minuna, kwa Mwenyezi Mungu ndo wategemee, wawe tegemezi lao kule waumini, kwa Allah, huko kwa Allah ndiko tunakotakiwa tutegemee. Leo wanakuja watu ramba ramba, sijui watakuja wengine, sijui wataitwa nani, kila mmoja na watu imani zao kwamba hapa ramba ramba watatusaidia. Hawezi kuishi watu pahala kama hapana waganga wa kienyeji. Leo tuna waganga wa kienyeji wa kila aina. Leo tuna waganga wa kienyeji wa kila aina, mpaka inafika muda kwamba waganga wa kienyeji wamekuwa sasa mpaka wanawake. Wanawake wameingia katika uganga wa kienyeji. Sasa wanawake wameingia katika masala mazima ya uganga wa kienyeji. Sasa ikiwa wanawake wamefikia katika hali hiyo, tunakwenda wapi? Toka tumeanza wanaume kuwa waganga, maanake haribika mwanamme, usitarajie tena mwanamke kuwa salama. Sasa tuna waganga wa kienyeji, tunao waganga kienyeji wanawake, tunao waganga kienyeji wanawake, na wanawake hao wengine wamo katika miji mbalimbali na wanategemewa kwamba wanaweza kusaidia watu. Na kweli mwanamke anamsaidia mtu na mganga kienyeji, na wanaume wanakwenda vile vile wanasaidiwa na mwanamke huyo kwa uganga wake wa kienyeji. Mwanamke huyo ana herizi kwenye kichwa kazifunga hivi, halafu anakwambia eleza matatizo yako, unasemaje? Ama na mimi nina matatizo haya na yale na hivi na hivi. Mwanamke mimi naona. Ungelikuwa unaona ungekuwa mshirikina. Ungelikuwa unaona ungelikuwa mshirikina. Washirikina haoni tu, wanaona waumini bwana. Kwa nini? Ndiyo Mwenyezi Mungu anavyosema, wala hum ayunu. Mwenyezi Mungu anasema wala hum ayunu la, wana masikio, wala hum ayunu la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kalanam, hao watu wameshakuwa kama wanyama. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema wala hum ayunu la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii, hawezi kusikia. Kwa hiyo sifa ya watu wabaya, macho wanayo hawaoni, masikio wanayo hawaoni, hata moyo wanao hawezi kuzingatia. Hao ndio watu wabaya. Sasa leo tunawaamini wengine, sasa wanaishi katika maisha ya pete. Sasa hii kuna baadhi ya wanaume wana pete kulia kushoto, mtu kajaa mapete. Hayo mapete anaambua pete ya bahati, maana yeye kakosa bahati. Anaambiwa pete hii ni pete ya bahati. Jamani, mtu una roho bado umekosa bahati? Umepewa roho, unaishi, una riziki, bado umekosa bahati? Haya matatizo mengine ni madhambi yetu, si kwa kutegemea pete. Madhambi yanaangamiza watu. Sasa wanategemea pete, unamkuta kavaa pete. Leo wanawake wangapi wana pete za mashetani? Wanategemea, wana pete za mashetani na wanaona zitawapa msaada. Akiwa na tatizo anasema na pete yake, basi mie ndo tatizo langu ndo hili, ndo nasema kabisa. Mtu aso akili kweli anaweza kusema na vitu vya ajabu ajabu, mtu asojifahamu. Wakati mwingine inapashwa udi ile, inapashwa udi, mtu unamwona huyo wazee ndo nakuiteni hivi. Wazee wanaitwa kwa pete na mkono na moto ndani yake umewekwa na udi. Tunakuiteni wazee, mtusikilize shida zetu. Watoto wanapata tabu, wengine wanaharisha, wengine wanatapika, wengine wanafanya hivi. Nataka mtuambie tatizo ni nini? Basi pale pale wazee wale, ingelikuwa na wao ndio hao wazee, Ingelikuwa ndo mashetani yenye kuamini pale pale ingewageukia na wakaambia, tatizo we mshirikina. No. Angeshtuka mtu, angeshtuka mtu. Lakini nayo mashetani yenyewe nayo ndo nayo sio hayaishi kwenye masala ya kiimani. Maana shetani akiishi katika masala yanokubalika hatuweza kuitwa shetani kama watu wanavyofikiria. Anakuwa ni jini, sio shetani tena. Akiitwa shetani, ina maana jini huyo anaishi katika maisha sio ya imani. Na ndio maana ukakuta hata Ramadhani kama hii watu wanapandisha, unashangaa Ramadhani mashetani wamefungwa, kwa nini watu wapandishe? Kwa nini watu wanapandisha? Mwingine kufunga asiweze, apinduke kule kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu hawa majini wanaishi sio maisha ya imani. Kwa sababu hata Ramadhani kuna wengine wanalewa. Ramadhani hii tulonayo tunaokota walevi wanalewa. Ramadhani hii tulonayo tuna wazinifu wanazini. Ramadhani hii pombe zimejaa tele mitaani, watu wameamua kulewa tu, hawajui Ramadhani, hawajui. Sasa ikiwa watu namna hii, hawa watu wanaitwa mashetani, wana tabia za shetani. Na majini wanapomwasi Mwenyezi Mungu, ikawa hawataki watu wafanye vitendo vyema, wanawazuilia, na wao huwa ni mashetani. Sasa mifano hii ambayo ya mashetani, hebu tuiangalie. Hawa mashetani kawaida yao hutaka waogopewe, waaminiwe wao, watu waache maisha ya imani waweze kuishi maisha ambayo ya kuogopa shetani. Sasa unakuta mtu anasema vitu vya ajabu ajabu, anavitegemea vitu vya ajabu ajabu. Yawezekana ikawa mtu anaishi maisha akawa anachanganya maisha anayotaka Allah na maisha ya shetani. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atuondoshee. Kwa nini? Inafika muda ashaitanu, huyu shaitanu yaidukumul faqra, anawadi shetani waadi wake, ana waadi wake wa kuahidi watu katika ufakiri. Yaidukumul faqra, ashaitani anakuahidini nyinyi. Sisi Mwenyezi Mungu anatupa taarifa kwamba shetani anakuahidini katika ufukara. Wewe ukiona unaogopa ufukara bila kumtegemea Allah, wachelea sana ufukara. Hata ukiambiwa toa mali hutoi, unaogopa ufukara. Sasa jua kwamba wewe umeahidiwa na shetani, una wadi wa shetani. Angalia leo maisha tunavyoishi, twende katika maisha tuseme tumekwenda mpaka katika masala mazima ya msiba, tukaingia kwenye masuala ya msiba, tukafahamishana jinsi msiba unavyotakiwa uelekee, watu waweze kumjua Allah tabaraka wa taala, wakati ya mambo yao mengi. Kuna watu ambao ndani yake wanalia, kuna watu ambao wanalia kilio ambacho hakistahiki, mpaka wengine kuchana nguo, wengine kufika kujipiga, wengine kunadia, mimi fulani kafa, nitaishi vipi? Anaogopa ufukara. Wanawake wengine wanasema mume wangu ndo kashakufa, naelekea wapi? Mume wangu kashakufa, nakwenda wapi? Na mume wangu kashakufa. Jamani, mwaka wangu huu. Huu mwaka wangu. Jamani, mwaka wangu, mume wangu kashakufa, nakwenda wapi? Mwanamke unamsikia hivyo, na mwanamme naye analalamika, kaniachia watoto mke wangu. Mke wangu kaniachia watoto. Umeachiwa likafa likabakia kuona watoto. Kaniachia watoto mke wangu, nitakwenda wapi? Jana dume zima hapo linategemewa, nitakwenda wapi mimi? Maisha haya nitapata wapi mke mwingine kama yule? Maana huyu umeteremshwa kwa uzi wewe. Umpati tena wewe. Umeteremshwa kwa uzi eh? Na mwanamke akasema sipati tena mume kama yule.
Sasa mambo yanaharibika. Maisha ya imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtembelea Ummu Salama, kumtembelea Ummu Salama ambaye alikuwa mke wa Abu Salama, anamtembelea. Basi kufika kule Ummu Salama kutembelewa na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa vipi hali ya msiba na nini na nini, watu watembeleane wanapokutana na msiba na kupeana pole na nini na nini. Lakini leo hizo pole ukenda, bwana pole kwa msiba, kaja hapa mdomo mtupu, pole kwa msiba, shilingi 100 ile imemshinda. Maana tunalazimishana, unacho msaidie mfiwa, huna basi dua inatosha. Lakini leo unakwenda kwa mfiwa, kwanza anajenga dharau, huyu kaja kunijejea tu hapa, angalau angenipa angalau 5,000, angalau ndo ngejua kanzima machozi. Lakini kaja hapa, poleni na kufiwa marehemu Mwenyezi Mungu atamuondoshea adhabu na nyinyi atakupeni subira. Watu wanakonyezana. Ndo kazi zetu tuna, si bora asingekuja. Yaani hata ile shukurani watu pia hawana. Bora asingekuja. Kaja hapa kufanya nini? Mdomo mtupu, hajui kama pesa ndio inaongea. Watu wametolewa kwenye angalau kufikia watu kuwa wanapelekwa wanong'one na Allah. Hawataki watu, wanataka kunong'ona na pesa. Mja nong'ona na Allah, zungumza na Allah, ongea na Allah. Watu wanakwambia pesa ndiyo inayoongea. Ndio maisha ya waumini hao. Pesa ndio inayoongea. Kwa hiyo hata muumini mwenziwe kuongea naye hataki, anataka pesa ndiyo inaongea. Huna pesa huna maneno. Yaani mpaka haya mawaidha haya, basi pia watu wanataka unapomaliza kuzungumza mawaidha, kama unamwambia bwana shekhe ukaswali, mwingine anakuambia ni swali pesa utanipa. Yaani yeye yuko kwenye pesa tu. Mimi nahangaika pesa sina, wewe uniletea habari za kuswali? Maisha magumu. Yeye mwenyewe Mola anajua kama mimi na maisha magumu. Hii haijawa sababu jamani. Hii ni mitihani unajaribiwa. Sasa Umu Salama anaambiwa kwa kutokana na msiba Mwenyezi Mungu atakupa mume mwingine. Umu Salama alisema sifikirii kama atatokezea mume dhidi ya Abu Salama. Hatokezei mwingine, hatokezei. Anamjibu hayo ni mtume wa Allah, anamjibu hayo. Jibu limerejeshwa tena kwa Umu Salama, anaambiwa sikiliza, tunakueleza kuna watu ambao bado wapo katika ulimwengu, tena wana sifa nzuri kuliko Abu Salama. Allahu akbar. Leo mtu anasema mume mimi nitapata wapi mume mwingine? Wacha nikae na mume huyu nilee watoto, mume wenyewe mlevi. Ana hakika hasa kwamba mlevi akiona chupa tu inafunguka kizibo. Na yeye anasema nitapata wapi mume mwingine, na sasa hivi nina watoto hapa nilipo, mambo ya kwenda kuolewa na mume mwingine baada ya kuachika hapa nikamaliza eda, hayo siyawezi, bora nimalizie na mlevi wangu. Malizia na mlevi wako utizame, utakuwa kazi yako kuzoa kinyesi. Hizo ndo habari za walevi. Itakuwa kazi yako kufua mikojo ya mlevi. Hizo ndo habari za mlevi. Na huku ndo unasema unalea watoto. Itakapotokezea labda kufarikiana na yeye amegoma, hataki kuacha ulevi katu katu katu, na mtu anaambiwa sa kama hutaki bora basi ndoa, lakini mie ulevi siachi. Walevi wanajigamba namna hiyo, yaani kashatoa shahada ya ulevi. Mtu anatoa shahada ya ulevi kwamba mimi kwa hali yoyote siwezi kuacha ulevi, namna hiyo. Na mtu anasema nitafanya nini tulee watoto?
Sasa watu wanalea watoto wapi? Utalea watoto katika mazingira ya ulevi? Utalea watoto katika mazingira ya msimamiaji ni mlevi? Hapa ndo walipofikishwa watu, na wanafikiria kwamba Mungu amemaliza, hana tena waja wema ambao mtu akakaa tena. Mwingine ufika sasa sema, mimi naona kama wanaume wengine wema hakuna tena, hakuna, ndo hao hao, ndo hao hao. Sasa tunatoa somo hili la Ummu Salama kuonyesha kwamba wema bado haweshi. Kwa enzi hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia atakuja dhidi ya Abu Salama kuja kukuoa, uwezekano huo upo. Matokeo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda akamuoa yeye. Haya mambo ndio yanavyokuwa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka lazima aonyeshe ushindi. Na vile vile mwanamme atagaragara aseme kwamba sitapata tena mwanamke kama yule. Na wengi hawafikirii kwa wema. Wengine hufikiria kwa sababu ya maumbile. Mtapata wapi mwanamke kama yule alokufa, ana macho mviringo, ana macho mviringo, ana mwendo wa kinyonga, akivaa hakuna nguo inomwacha. Ndio ukiona majana dume mengine yana garagara, yana garagara kwa hivyo, si kwa ucha Mungu. Jitu lina garagara, hey! Tafikiri paka changa, hey! Hey! Yaani yeye yuko kwenye malalamiko tu. Tapata wapi mwanamke kama yule? Mesema meshachokanyikiwa. Anatulizwa na wanaume wenziwe. Anapomuona yule ndugu yake marehemu ndo anazidi, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe. Akumbatia mke wa watu wa mtu mwingine, sasa waloa pamoja, wake yeye ndo kafa, ni ndugu na mkewe. Akifika pale mazikoni amkumbatia shemegi yake, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura, mke wangu ana sura kama wewe, mimi nitampata wapi? Shemegi tena nyamaza, usilie shemegi. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua, hawapo kabisa katika masala ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na maisha ya kheri. Sasa turejeeni katika maisha ya kheri, tuangalie hata harusi, tizama zinavyofanywa, ndani yake kuna matani yasiyokuwa na faida yote. Kuchukuliwa wanawake wakaenda wakampamba biharusi, halafu wanawake hao wakajipamba na hao kama biharusi, halafu wakamwambia mume, chagua nani mkeo, halafu wakajifunika wote, chagua nani mkeo. Kama watatu hivi wanawake wanakaa kitandani kwa biharusi, halafu wanambabaisha mwanamme, wanamwambia chagua mkeo. Sasa mwanamme yuko hivi anaangalia, mara angalie miguu, mara angalie, akichagua sie, wanawake wanakuja juu, utamlipa gharama zote za alivyojitengeneza huyu na kujipamba, utalipa. Na jamaa inabidi tena atoe hela. Wajinga wakubwa hawa wapate jemedari, kiongozi mzuri, wachezee bakora wote hawa. Ndio watu warejeshwe katika mfumo. Pata jemedari, kiongozi mzuri, maana hawa hawataki tena mawaidha, hawa ni wa kuwachapa kwanza, chapwe vizuri, akili ziwakae. Lakini leo wanaume wote tena yeye ndio kiongozi, mtu anacheka, washakucheza wanawake hapa. Hey, utajitambua. Hey, shauri yako, mimi nawajua vizuri dada zangu hao. Hey, dada zangu hao mimi nawajua. Hapo utataniwa shekhe, maana huku kwetu mimi najua ndo kabila zetu hao, ndo tulivyo sie. Utataniwa mpaka ulie, mpaka ulie. Tena mtu ndo kakaa hivyo, utataniwa mpaka ulie. Eh bwana, nakwambia utapata kazi, utapata kazi, utataniwa mpaka ulie. Wewe umekuja wa kwetu wewe? Huwezi matani ya kwetu bwana, huwezi. Sasa wao baada ya kuondoa uovu huu wanaulea. Harusi inafanyika msikitini, Watu wanafanya uhuni umumu, wengine wanakandikwa ngumi, wengine wanapigwa, wengine wanafanywa vituko, wengine wanakimbia na mikeka. Kipi kinachofanyika jamani? Watu bado hawajajielewa na wanafikiria harusi ni watu kufurahi wanavyotaka. Sehemu ya harusi ni sehemu ya ibada. Tunakwenda katika maisha ya uumini. Maisha ya uumini lazima achague mazingira ya kukaa. Wapi unakaa? Mtaa ukoje? Nani hapo atakayekaa kuwa kiongozi kwenye mtaa huo? Leo mtu anafurahi, anasema mtaa ninokaa kuna mheshimiwa, sikosi maji, sikosi umeme, sikosi chochote, mambo yote mazuri kwa sababu nakaa karibu na mheshimiwa. Lakini bure bure, kama haitakuwa katika maisha watu wanaoishi hakuna karibu yao alulama, mwana wa chuoni, alimu, mjuzi wa kuweza kufundisha ilmu ya maisha ya waumini, pakawepo na madaris. Leo zinaimarishwa maskani za vyama mbalimbali, zimejaa katika mitaa, ufisadi wa hali mbalimbali unafanyika. Ukimtaka ulamaa humpati mpaka akaazimwe siku ya kufa mtu, aje mzika mtu, aje mfanya matayarisho ya mazishi, mpaka azikwe, akaazimwe ulamaa. Mtaa wa nne ndo anakwenda azimwe ulamaa. Lakini kwenye mtaa transformer ya umeme ipo, kwenye mtaa nguzo za umeme zipo, kwenye mtaa bomba za maji zimepita, kwenye mtaa matenki ya maji yapo, kwenye mtaa barabara zipo, kwenye mtaa. Hayo yote ni maendeleo. Lakini maendeleo ya kumkosa maendeleo ya kumpata ulamaa, hili halikutizamwa. Je, tujiulize, kwenye mitaa yetu linapotokezewa tatizo, ulamaa wa karibu yupo? Daktari wa karibu yupo? Madaktari. Kwa sababu ulamaa ambaye Mwenyezi Mungu amjalia, kuna maulamaa wengine wamebobea, wameingia katika fani mbalimbali, mpaka fani za udoktori. Zamani ilikuwa kama hata hospitali kama iko mbali, basi midamu ulamaa yupo karibu, basi kwanza mtu anawahiwa kwa kutibiwa kiimani, halafu ndiyo anaweza kukimbizwa hospitalini. Mgonjwa gani ambaye anaumwa kwa ghafla akaweza kupata dua? Kwanza akaanza kwenye dua. Nani walioanza dua? Katokezea mwenzetu kuumwa ghafla, na kama anataka kupelekwa hospitali, sema jamani, tumzieni kidogo tufanye dua. Usikilize maneno ya watu, ujue kama watu hawaishi kiimani. Wewe mwenzio anataka kufa, ulete dua? Ala, mgonjwa anapapatika, tukusubiri wewe uombe dua? Jamani, subirini kidogo tufanye dua, alafu hospitali tutampeleka. Ndo first aid ya kwanza na ndo huduma ya kwanza. Leo dua imefanywa huduma ya mwisho. Huduma ya kwanza adua, watu kufanywa maombi. Hili hata kama mataifa atakataa, kwa sababu hayo matibabu ya hospitali yanakwenda katika masala mazima ya kuitizama Qur'ani. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake mnawajibika maneno ambayo yamesimamia kimaombi, kidua. Ndio ilivyo Qur'ani. Sasa je, nani leo inatokezea mtu anatokezea mgonjwa ghafla, unasema jamani, tuanze dua, japo si kwa muda mrefu, lakini tufanye dua, huenda Allah akajalia takhafifu, alafu mgonjwa tukamkimbiza huko tunakokwenda, lakini tuanze dua. We mgonjwa anataka dawa, we unasema dua. Watu wana imani na dawa kwanza itakomboa kuliko dua. Dawa yoyote isiyowajibikwa na dua, basi Mwenyezi Mungu kama Hajaikubali ile dawa kutibu, basi ili aikubali Allah, basi lazima inakwenda ndani yake, inapelekwa na dua, dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo dawa ni sehemu ya maombi, lakini dawa haiwezi kufanya kazi bila dua. Hata hizo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuwemo ndani ya hiyo dawa, Mungu akajalia ukala dawa akakubali ile rehma ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu kakuletea ponyo kwa kupitia maombi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi pindipo watu tutakapomuomba, na mengine hata kama hatujamuomba. Na ndio maana ukakuta Waislamu akila dawa atapona, alokuwa si Muislamu akila dawa atapona. Katoa nafasi kwa baadhi ya mambo kwa wakati maalumu, maradhi yanaweza kuwa yamekwisha, lakini kuna maradhi apenda sana, hususan maradhi ya waumini, tupeleke dua. Usiumwe hujatanguliza dua, usifanye jambo lako hujatanguliza dua. Hatujasema dawa haramu, mtufahamu. Hatujasema hospitali haramu, mtufahamu. Tunachosema usiingie ndani ya misukosuko ya aina yote, ikiwa maradhi, ikiwa jambo lako lolote unaona lina ugumu, basi dua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'ata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wanaposhikwa na matatizo, maradhi, tabu ya aina mbalimbali, basi kwanza wajue kwamba waniombe mie, niko karibu. Sio dawa iko karibu, dawa iko mbali. Waniombe mie, niko karibu. Fa inni karibu, mimi niko karibu. Kwa sababu kama hayo matatizo Allah ndio mwenye kutatua. Haya ndo maisha ya muumini. Leo dua zetu herinzi, herinzi si dua, herinzi ushirikina, si dua. Asikudanganye mtu, sio dua. Herinzi, herinzi sio dua, ni ushirikina. Au pewe vijiti vya aina tatu ukafukie mbele ya mlango, au ambiwe sijui kanunue kitambaa cha chekundu, kanunue kitambaa cheusi, halafu kimoja ujifunge kama kaniki. Eti muumini huyo anajifunga kaniki jeusi, halafu nyingine ujitandikie kichwani chekundu, halafu ukesha hivyo jifunike shuka lako, halafu nuia hivi vijiti vitatu vifukize, halafu sema shida yako. Kumbe unaletewa jini kidizaini, huna habari. Unaona ndo dua, unaletewa jini kidizaini, anakuja pale, ukisema maneno yako anayachukua, halafu unafanyiwa khadaa. Ukifanikiwa unaona umefanikiwa, ng'o, hujafanikiwa, ngoja na moto tu kabisa. Sasa jambo letu lolote dua, hakuna jambo ambalo halitangulizwi na dua. Sasa tukiumwa, fikira zetu India, apelekwe India huyo mgonjwa, mpaka anafika India hajaombewa dua. Watu wako yakini ya India tu. Mgonjwa mpaka anafika hospitali kulazwa hajaombewa dua. Daktari anafanya operation mpaka anamaliza hajafanya dua. Daktari anamdunga mtu sindano mpaka anamaliza, mwenye kudungwa sindano hajaomba dua. Daktari anodunga sindano hajaomba dua. Yawezekana ikawa daktari si Muislamu, basi hata wewe unodungwa dua, unodungwa hii sindano pia hujafanya dua. Unadungwa hii sindano, fanya dua. Safari moja kuna mambo yalifanyika nchi za kijahili mbali huko, walikaa na mgonjwa, ndio yuko kwenye hodi. Hapa hayafanyiki mambo kama haya, wala kwa sasa hivi hayafanyiki, lakini kipindi hicho yanafanyika. Kipindi hicho yanafanyika kwa sababu ya watu walikuwa kwenye nchi hiyo ilikuwa ujahili. Tena tunasema jamani, msije mkafikiria kwenye nchi kama hizi yanafanyika hayo. Haya tunatoa mifano kwa nchi za mbali ambao mrefu mpaka madokta wanaitana leba, vipi jamani, Kuna moja mbili, dawa gani itakayomfaa kisha kwa muda mrefu? Wakasema kwa sababu ipo hata kama mgonjwa, na sisi dawa hiyo tunayo, sio wao tu madaktari, hata sisi tunayo. Mgonjwa akiumwa muda mrefu ateseka, ipo dua ya kuomba kwamba kama uhai una kheri na yeye aendelee, kama uhai hauna kheri na yeye aondoke, ndio asiteseke. Hii ipo, wala huambii umeua, unamwomba mwenyewe Allah ndiye atakaye hukumu. Hili lilifanyika na tuliwahi kulifanya. Kuna siku tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba mgonjwa yuko muda mrefu anateseka, tukamwambia Rabbi, kama ndio maana hapo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna ruhusa ya kuomba mauti, hakuna ruhusa isipokuwa mtu ataomba katika hali ya Rabbi, kama maisha ndio amemzonga ama matatizo. Tena maisha yenyewe sio kama kuzonge kipumbavu pumbavu, kwa kutokana na misukosuko, huna mbele huna nyuma, usije ukakufuru. Unasema ya Rabbi, kama maisha yana kheri na mimi niendelee kuishi. Kuna dua yake maalumu. Na kama hayana kheri na mimi, ya Rabbi, bora niondoke. Kama wakati wa mgonjwa wewe mwenyewe unaweza ukaomba mwenyewe mgonjwa, na wala hustakiwi kwamba umejiua. Lakini moja kwa moja mtu anasema kwa tabu nilonayo niwacheni flebalini. Hii utakuwa umejidhulumu, hii utakuwa umejidhulumu. Na wapo hivi sasa. Yule mgonjwa kwa kutokana na hali, madaktari wakachukua hikima, tumpumzishe, miaka mingi anateseka na wagonjwa wenziwe hawapati raha, kwenye wodi wanapiga kelele kila wakati, usiku anapiga makelele, makelele, yani anavoteseka. Lakini yule bwana alikuwa na sifa ya ucha Mungu. Maradhi yote yale hakumkufuru Allah, maradhi yote yale hakukanusha. Basi kwa kutokana na hali ile, ikabidi yule bwana wakachangia madaktari, bora tutumie dawa zenye nguvu zimuondoshe maisha yake ili asiwezi kuteseka. Ikachanganywa dawa, ikawekwa kwenye bomba vizuri. Basi kuchanganywa, anaambiwa bwana, dawa leo acha tukuweke sindano kabisa, alafu pengine utapata kupumzika. Yule bwana akakumbuka, siku zote anafanya dua, lakini akasema leo nafanya dua kubwa sana. Akasema bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachodhuru katika mbingu na ardhi, na yeye Allah ndiye msikivu na yeye ndiye mjuzi. Akasema bwana haya, akamwambia tayari, akampa kalio hilo hapo, bwana mkubwa, weka vitu. Baada ya dua ile akaweka vitu, kuweka vitu hapo hapo, na ile dua ikafanya kazi hapo hapo. Allah akamwambia hapo hapo, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Na huyu bwana sifa hizo alikuwa nazo za kumwamini Mwenyezi Mungu na kumuitikia Allah tabaraka wa taala katika amri zake. Basi Allah akamuongoza kweli. Ilitokea nini? Kilichoonekana, ilionekana kwamba yule baada ya dakika 10 au 15 atakuwa amezimia, na kuzimia atakata roho kidogo kidogo. Kilichoonekana alikuwa kuinuka hawezi kwenye kile kitanda, kutembea hawezi, akili imeondoka. Alisema madaktari, anawaita sasa, madaktari njoni. Jamaa akasema do, itakuwa huyo ndo anamalizika sasa, kashachanganyikiwa, anamalizika, dawa imempata. Madaktari njoni, nyie kumbe nyie mnazificha dawa, kumbe dawa mnazo toka siku hizo miaka yote, mimi mnanihangaisha, mimi nishakuwa mzima. Kainuka, nishakuwa mzima, anatembea, anatembea. Mimi nataka kujua dawa hii mmeipata wapi leo? Yeye mwenyewe hakujua kwamba ile dua ndiyo ilofanya kazi. Aliona kwamba kwa uwezo wa dua dawa pia ndio imefanya kazi. Kumbe dawa ilikuwa sio dua, ndio ilikuwa ndio. Allahu Akbar. Madaktari wanaitwa, wanamuona, wanakimbia. Ambe msikimbie, mie mzima, hebu njooni mnaambie dawa, mwape na wenzangu, hii dawa mmeipata wapi? Njooni.
Mimi ndio wale wakaanza mwisho wakaona labda kweli akili zake zitakuwa nzuri. Kaa kitako. Tuambie bwana. Manake na sisi sasa kama wewe hutuambii ulifanya nini wewe katika ile kuwa tuna kutibu, ulisema nini au uliomba kitu gani? Kwa sababu wewe tunakujua. Wewe toka tumekaa hapa unasoma soma, wakati mwingine tunaona labda ndio umechanganyikiwa na maradhi. Anamwambia mimi mlipokuja na dawa safari hii nimeamua kupiga kombora si la kawaida. Nilisema kwa yakini, bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fi samaa wa huwa samiul alim. Hilo ndo nililosema mimi. Anaambiwa na sie tutakupa siri yetu. Tulikuwa tushachoka, tunaona wewe unaumia na watu wengine wanahangaika, tulikuwa tunakumaliza. Allahu akbar. Wewe tulikuwa tunakumaliza. Do, leo tuko wapi? Tunaacha silaha kama hizi kwa kutegemea vitu. Leo vitu ndo tunaona vitatusaidia. Mtu anasema mwanangu, mwanawe kawa ndo msaidizi. Tena anasema mwanangu ndo atakayeniokoa nikifikwa na lolote, kwa sababu kwanza ana cheo, pili anajulikana, tatu ana mali, nne ananipenda. Mwanangu ataniokoa. Na mama anasema ningelikuwa sikuzaa, ningelikuwa hali gani mie? Ningelikuwa sikuzaa, ningelikuwa hali gani mie? Wallahi namshukuru, namshukuru, namshukuru mwanangu Hamisi. Mtu anaanza kutaja miungu midogo midogo, maana imekuwa ndo walioamini hao. Namshukuru mwanangu Hamisi, namshukuru mwanangu Saidi, sijamsahau na Abdallah, maana naye kaniletea cherehani, sijamsahau na nani. Shukurani zipo kwa shukuru watu, si kama hakuna, lakini tumegangamaa mpaka tukaacha imani iliyokuwa ya kweli. Shukurani ipo kwa shukuru watu kabisa, wala usije ukafanywa jambo ukawa usishukuru. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi, la in shakartum la azidanakum, na kama mtashukuru la azidannakum, nitawazidisheni. Wala in kafartum, na kama mtanikufuru, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu itakuwa kali. Hatujasema watu wasishukuriwe, hatujasema vitu kutambulikana vizuri, lakini kwanza awali ya yote tuanze na Allah. Tusianze mambo yetu ikawa watu tunashindwa hata kufanya dua. Namalizia kuonyesha kwamba umuhimu wa kufanya dua katika mambo yetu yote yote. Haya ndo maisha ya muumini. Ukisikia illa alladhina amanu, kuamini, waamilu salihati, na kuomba dua na vitendo vingine. Utafanyaje matendo mazuri bila kuomba dua? Utafanyaje? Na kumuomba dua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, amesema mlezi wetu Allah tabaraka wa taala, niombeni nitakujibieni maombi yenu, niombeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika wale ambao watakaofanya jeuri, hawataki kuniomba, wana kibri, wanaanza kutangulia kuomba wengine, sayadkhuluna jahannama dakhirin, tutawaingiza ndani ya moto wakadhalilike kabisa, wakadhalilike. Tuangalie tunamuomba nani kwanza. Na tizama kisa hichi, au kuna mambo katika kuomba. Ibilisi maluni laanatullah anasema mtu yoyote atakayemwendea mwenye mali akaanza kwenda kumuomba kabla ya kumuomba Allah. Wenzetu walikuwa wakiwa na shida na swali raka mbili, raka mbili jibu anapata. Leo utaswali hata 12 hupati jibu. Raka mbili zaweza kumjibu mtu na matatizo yake. Una tatizo, weka udhu saa yote muda wote, swali raka mbili, peleka mashtaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu bwana anasema nachelewa na kwenda kwa kaka mjini, nachelewa, napiga simu ya huyu jamaa. Alo, vipi? Safi. Mambo? Unataka kuyajua mambo yake utayaweza? Ukichanganywa yako wewe na yeye, si utapata uchizi?
Mambo, habari yako? Safi. Vipi rafiki yangu? Una milioni 2 hapo? Angalau kanikopesha, maana mambo magumu. Wafanya biashara ndo kazi yao kuzungumza pesa. Kumtaja Mungu baadhi yao kila wakati una milioni 2, una milioni 5, uniazime. Na wengine wanawake, shoga, hizo pesa za kikoba naweza nikazipata? Maana nimeshikwa na harusi ya mwanangu, inanla roho, bado na miguu itakula. Si unaendekeza? Unaendekeza dunia, inakula roho, bado haijakula roho. Kujipaparisha na dunia. Anasema Ibilisi maluni, laanatullah. Tusemeni laanatullah. Chicheo kapewa makusudi, na tukiwa hatujampa hicho tumemdhulumu, na sie tumejidhulumu. Anapotajwa Ibilisi hukusema laanatullah, itakuwa umemdhulumu, hukumpa haki yake, na we msemaji umejidhulumu. Kwa sababu kulani ni katika sehemu ya ibada. Ikiwa ile laana inakwenda pahala stahiki, ikiwa ile laana inakwenda pahala stahiki. Na ndio maana hata wanawake watapata shida sana. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wanawake watakuweko sana motoni. Kwa nini? Tukthiruna laana, kwa kukithirisha laana. Hawazijui pahala pake. Baadhi yenu wanawake laana hamzijui pahala pake. Mume kenda kuoa, wewe unamlani. Asotosheka, laana mkubwa yule. We mtu kafanya jambo la kheri unamlani? Ndio wivu wowote au jivu hilo? Mimi naona kaa jivu hilo. Asotosheka huyo, laanatullah. Kwani kipi ndio kwa misimpi? Usiseme hivyo, kufuru hiyo. Kwani wewe utakuwa na sifa zote anazozitaka mumeo? Na nyie hivyo hivyo hamna sifa tunazozitaka sisi sote. Hapo ndo mtihani wenu, mambo mtusubirie. Ukileta kibri, unataka kwamba mwanamke wewe peke yako uwe na wanaume wengi, ngojea adhabu kwa Mungu. Mbona huyo huyo mmoja Mungu anaweza akakufanya wewe ukamwona na sifa zote? Kwanza wanaume tuna kawaida kubadilika. Leo tuko hivi, kesho tuko vile. Leo tuko hivi, mnatujua waongo, mnatujua baadhi yenu, mnatujua. Sijidai bure. Mnabakia kutukaushia tu. Lakini mnatuelewa sasa kama Mungu katupa ungangari. Mnatuelewa vizuri. Lakini mnaje mkatia, mkatoa, mpaka mtu anafika sasa kusema leo mume wangu nakuona uko vingine. Ala, si mchezo. La. Huyo ndo nani? Allah tabaraka wa taala. Kama mtu ataridhika. Basi kwa muda wa siku tatu, kwa muda wa siku tatu, Ibilisi maluni laanatullah anasema mtu akiwa hakumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, katanguliza maombi yake, akamuomba anayemjua yeye kabla ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muda wa siku tatu hana mawasiliano na Allah. Mtu kwa muda wa siku tatu hana mawasiliano na Allah. Siku tatu nyingi, mtu kama hana mawasiliano na mkewe tu anahangaika kwa siku tatu. Hana mawasiliano na mumewe kwa siku tatu, mume wangu kanuna siku tatu. Na hata ndugu zetu sisi waumini wenzetu, unaambiwa maneno ya watu, usimchame ndugu yako, usimgure ndugu yako kwa muda wa siku tatu. Usimchame ndugu yako mpaka Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la yahilu rajulu, si halali kwa mtu, si halali kwa mtu an yahjura akhahu fawqa thalathata layali, kumuhama ndugu yake kwa muda siku tatu mfululizo, si halali. Jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo hata kama mmekosana, muhakikishe kwa muda siku tatu mnaelewana. Na ikaja kuikatiwa nguvu, atakayekufa yoyote ajua anakwenda motoni kabla watu hawajapatana. Leo Ramadhani mpaka Ramadhani watu ndo wapatanishwe na vimeseji vya uongo. Ndugu yangu, Ramadhani tusameheane kama tumekerana, si uongo mkubwa. Mbona toka siku hiyo hujatuma message? Si tuletee message za uongo uongo hapa. La, watu kama hao ndo hawachelewi. Hata Ramadhani haijesha Wanaanza kutuma vimeseji, sikukuu yangu. Hawa ndio walioide kuwatumia ndugu zao, tusameheane. Sasa hivi sikukuu yangu nitapata wapi? Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa, atupe kheri, tuimalize Ramadhani kwa wema. Asanteni sana. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.